Na kupongeza pale ambapo panapaswa kupongezwa. Lakini haki hizi kwa mazingira ya sasa ya Tanzania zimeminywa. Na uwepo leo wetu hapa na wanachama wapya ambao wameingia kwenye chama cha ACT-Wazalendo ni zao la ukandamizaji huo ambao unafanywa dhidi ya haki za watu kufanya siasa na kutetea maslahi ya wananchi. Pili ni wito kwa watu wote ambao wameshawishika na kazi hii ambayo tunaifanya na safari hii ambayo tumeianza, kwamba tunawakaribisha. Na ninapenda kurudia, nimesema jana kwenye moja ya mahojiano na vyombo vya habari kwamba tayari tumepokea simu na jumbe mbalimbali za watu wakubwa, wengine walikuwa waandamizi katika serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambao wameridhika na hili ambalo tumelifanya. Wanachoshwa na kufanyiwa siasa za kuburuzwa, wanachoshwa na namna gani ambavyo uchumi wa nchi unashindwa kuendeshwa vizuri. Wanataka kuona nchi ikisogea mbele na wanaona kuna matumaini katika safari hii ambayo tunaendelea nayo. Tunawakaribisha. Chama chetu hakina ubaguzi wa aina yoyote. Hatutabagua mtu kwa sababu ametoka chama kingine au ametoka chama tawala. Hatutabagua mtu kwa rangi yake, kwa dini yake, kwa hali yake, kwa sababu hiki ni chama cha kitaifa chenye lengo la kuwaunganisha Watanzania bila kujali hali zao zozote, ili tuweze kuikomboa nchi yetu na kuikomboa Zanzibar pia. Kwa sababu pamoja na kwamba tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sehemu ya muungano ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikikandamizwa kutokuweza kuishi kulingana na aspirations zake ni Zanzibar. Na kazi hii ni lazima iendelee. Na ni muhimu sana kwa watawala kufahamu ya kwamba, na nilizungumza jana pia na mwalimu alizungumza hili, kwamba hivi sasa nchi yetu 73% ya raia wa nchi hii kwa pande zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, ni watu ambao wamezaliwa baada ya mwaka 1990. 1990. Hawajui propaganda za kiubaguzi za kugawa watu ambazo zilikuwepo miaka ya 60, zilikuwepo miaka ya 70, zilikuwepo miaka ya 80. Watawala wanapozungumza si mabeberu na kadhalika, vijana waliozaliwa baada ya mwaka 1990 hawajui haya. Hizi ni propaganda za vita baridi. Sasa hivi vijana wanataka kuona maisha yao sasa hivi yanakuwa na ahueni namna gani, maisha yao kesho yanakuwa na ahueni namna gani. Kina mama wanataka kuona wakienda kwenye mahospitali wanapata huduma, wanataka kuona wanapata maji safi na salama ndani ya mwendo mfupi, wanataka kuona kwamba mashule yanatoa elimu iliyo bora kwa watoto wao. Hiki ndicho ambacho Watanzania wa pande zote mbili za muungano wanataka kuona. Na Watanzania wanataka kuona muungano ulio sawa, muungano ambao haukandamizi mwingine. Na wote wenye kuwaza hivyo, wote wanaoumizwa na ukandamizaji wa haki ya kuzungumza, wanaumizwa na ukandamizaji wa haki ya kufanya biashara zao, kwa sababu watu ambao sasa hivi wanaumizwa sana na tawala zetu hizi pande zote mbili ni wafanyabiashara na hawana cha kuwasemea. Wanasiasa muda mrefu tumekuwa tukizungumzia madhila ambayo wafanyabiashara wanayapata, lakini tunawaambia kwamba tunajua madhila ambayo wanayapata, tunajua namna ambavyo wanazuiwa kufanya shughuli zao za biashara. Leo hii ukiwa na kiwanda Zanzibar, unazalisha bidhaa, unaambiwa uziuze Zanzibar, huwezi kuzivusha kuzipeleka bara. Ukizivusha unapigwa kodi kubwa kwa sababu ya kudhibiti. Lakini nani asiyejua kwamba Zanzibar miaka yote kabla ya muungano, kabla ya ukoloni wa aina yoyote ile, Zanzibar ilikuwa ni kituo cha biashara katika Afrika Mashariki. Ndio ilikuwa eneo ambalo biashara zote zinapita hapa. Kwa nini uzuiwe watu kupeleka bidhaa Dar es Salaam, lakini isiwe ni shida bidhaa kutoka Kigali au bidhaa kutoka Kampala au bidhaa kutoka Bujumbura, kwa sababu ndani ya Afrika Mashariki kuna soko la pamoja. Mambo haya ndio mambo ambayo tunataka tuyaeleze. Nataka tupeleke salamu kwa wafanyabiashara, hata wakijiunganisha na Chama cha Mapinduzi namna gani. Chama cha Mapinduzi shabaha yake ni kuendelea kushika utawala kwa mabavu tu. Hawana shabaha ya kukata minyororo ya kuondoa ukandamizaji ambao upo katika nchi yetu na hata kwa wao wafanyabiashara. Kwa hiyo tunawaomba pia nao wasione aibu. Kama hawawezi kujiunga waziwazi, wajiunge kimya kimya. Lakini tutaendelea kuwasemea, tutaendelea kuwatetea, kwa sababu wao ndio wanaoajiri wa Tanzania, wao ndio wanaajiri wa Zanzibar, wao ndio wanaolipa kodi. Katika kila shilingi 100 ambayo mfanyabiashara anaipata kama faida, shilingi 30 zinakwenda serikalini. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kumfanya mfanyabiashara apate faida kubwa zaidi, kwa sababu ikifika 1000 itakuwa ni shilingi 300, si ndio? Kwa hivi ndivyo ambavyo tunataka kwenda kufanya. Sisi tumeanza safari hii, tunaendelea kama tulivyosema, tumeshusha tanga, tumepandisha tanga, safari inaendelea. Tunawaomba Watanzania na specifically nawaomba Wazanzibari, mambo ambayo yamepita yametutia ujasiri, yasitutie unyonge. Haitakuwa mara ya kwanza kwa Wazanzibari kuanza safari upya. Kwa hiyo tubebe kumbukumbu ya safari tulizoanza, tuziweke pamoja. Safari hii tuifanye kwa kasi kabisa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia shabaha yetu, na shabaha yetu ni Tanzania yenye usawa, yenye uhuru, yenye maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Tanzania ambayo kila Mtanzania wa pande yoyote ya muungano anakuwa na uhuru wa kuendesha maisha yake bila uoga wa aina yoyote. Nawashukuruni sana.